Kabidhi hiyo risiti kwa baba na mama.
Usimwone ni mnene mwepesi sana mama, usimwone ni mfupi mrefu sana kimawazo. Mama, mama, mama ni kipenzi cha Mungu.
Mhasibu, hizo bahasha zote nimetenganisha tu, ni ile 535,800. 500,000 nimeweka peke yake, 38 na 35,800 nimeweka peke yake. Naomba tukabidhi kwa pamoja.
Wanawake uvuvi, ualimu,
Tunahitaji maombi yenu wazazi wetu. Pale tulipotoa, Mungu atusaidie pasipungue tena. Tunasema asante. Hiyo ndio zawadi yetu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Niseme Mungu awabariki, nigeukie kanisa pamoja na wamama. Mungu awabariki kwa utumishi mwema. Utumishi ambao kwa stahiki inawezekana mnaweza msione matunda, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna matunda makubwa sana. Tegemeza nyumba ya mchungaji. Mungu awabariki sana sana. Yaani sina namna ya kuielezea hii, Mungu awabariki. Ila naamini baraka zitaambatana na nyinyi. Msikate tamaa, endeleeni kumtumikia Mungu, maana kazi bado inaendelea. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Siwezi cha kukosa cha kusema mbele zenu na mbele za Mungu pia.
Huwezi kukosa baba.
Jambo la kwanza, ninayo sababu ya kusema, nina moyo wa kushukuru na niwashukuru sana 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 sana. Milioni 1 ambayo nilipewa mkononi, kuna vitu ambavyo mlinunua nibaki kama 900,000 kama sosei, au kuna cheki kule nyumbani kama hii
880.
880,000 iko pale. Huwa naziangaliaga hizi, ni watundu nyie. Ni watundu kidogo. Hii unajua mnanipa ni nini tuseme kumbukumbu, lakini pia kuna wale wanaocheza mpira wanapewaga nini tuzo. Kwa pana tuzo pale nyumbani zote, jipigieni makofi kwa ajili. Lakini leo serious kabisa nitake kusema mmekwenda kiwango ambacho sio cha kawaida. Hata mbingu zinashuhudia. Leo nimepokea 1,930,000. Na kwa milioni 2 kasoro kidogo sana. Kwa hivyo nyinyi ni majiant. Kwa hivyo kanisa hili sio la kawaida. Ukisoma Isaya, anasema Nabii Isaya kuwa akaona mbinguni hakuna amtegemezaye mtumishi wake Yakobo, akaamua shuke mwenyewe kumtegemeza. Kumtegemeza ni sehemu ya kumtia moyo, lakini pia ni sehemu ya kumuonyesha kuwa unafanya vizuri. Kwa hivyo niseme ninawashukuru kanisa. Bwana Yesu wa mbinguni awabariki sana.
Nikilia nikiomba kwa ajili yenu anisikie na wajibu Mungu wangu aliye hai. Kila neno kuanzia leo nitakalojaribu kutamka kwa Mungu kwa ajili yenu, Mungu anisikie, anijibu hapo kwa papo kwa ajili yenu. Wote mlioko kule, pigeni magoti. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Pigeni magoti hapo hapo tu ulipo, hapo hapo tu, hao wanaowakilisha, piga magoti hapo hapo ulipo. Ujue mimi ni mtumishi wake Mungu, na Mungu ameniweka mbele yako si kana kwamba ni kama kituko, bali ninamwakilisha yeye kwa kila neno nitakalolisema, bila kujalisha litatoka lina nguvu kiasi gani au lina udhaifu wa kiasi gani. Bwana Yesu, ninaomba unisikie hata kwa mtoto aliyoko katika nyumba hii. Malaika wa kanisa wasimamie maneno haya, wasimamie neno hili, wasimamie maneno haya, wasimamie baraka hizi. Ninaachilia hata kiti leo kitabarikiwa kilichoko katika nyumba hii. Ambaye hajazaa atabarikiwa, ambaye hajapata watoto atabarikiwa watoto, watoto wazuri wanaotoka kwako katika jina lako Yesu Kristo. Bwana Yesu, ambaye amekuwa mhitaji kwenye hitaji, katika jina la Yesu ninaomba maliza hiyo kiu. Mungu wangu uliye hai, nimekutegemea Bwana, mbona nimekutegemea Yesu, mbona hata nikiumwa unaniponya. Na kuamini wewe peke yako, sina Mungu mwingine, wengine wana miungu mingine. Ninaomba Bwana, nina apply ile imani katika jina la Yesu kwao. Ninaiapply imani yako Bwana Yesu iende kwa watoto wako walioko hapa, waliokuamini, wanaoamini, walio wa imani, wabarikiwe pamoja na wewe, wainuliwe kama ulivyoinuliwa, wabarikiwe kama ulivyobarikiwa, wafanikiwe kama ulivyofanikiwa. Isiweko sehemu ambayo watafeli hawa, isiweko watoto wao mahali watafeli katika masomo, isiweko kwenye ujenzi mahali ambako watafeli. Barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Nikuruhusu rudi kwenye siti. Barikiwe sana, barikiwe sana. Amen. Barikiwa sana, barikiwa sana. Asante.